Keya.
Aşktan salıncak gibi sallanmam.
Basi na hii ni sehemu ya 235 ya Love and Secret, yani 235 ya mapenzi na siri.
İmkan
Sauti ya The Viper, Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice. Nambari ya kibusiness ni hiyo ambayo inapita mdogo mdogo kwenye skrini yako sasa hivi. Nitafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Basi bila ya kumaliza sekunde na dakika ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 235 ya Love and Secret, yani 235 ya mapenzi na siri.
oyuncak
Hii ni sauti ya The Viper, Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer. Tunasema kwamba mwaka huu mambo yako mule mule, yani bulbul.
hayalini bile kurmam imkan.
Ama ben
Alimwambia ni yule ndugu yangu ambaye nilikuwa naye tangu enzi hizo.
Abini mi?
Ndugu yako?
Kimmiş?
Niambie bwana, nani basi nisije nikapasuka mikofla. Alimwambia Ali.
Ali. Ali Hoca.
Ali Hoja, Ali Horgol, Ali ndiye kaka yangu bwana.
A Özbe.
Ali kaka yangu Duygu. Ali? Mama anashangaa. Mzee Ilhan anashindwa kuamini. Inakuwaje Ali awe ndugu yake? Duygu naye aamini hivyo hivyo. Nasema wewe unasema nini? Anambia ndo hivyo. Ali ni kakaangu bana. Tunarudi kwa Ali akiwa yuko na Sevda wake wanakata mitaa. Mtoto mzuri Sevda. Anambia Sevda, yani na furaha mpaka nashindwa kujielezea yani. Yaani furaha nilokuwa nayo kwa miaka mingi sana.
İçimde kocaman
Yaani furaha nilikuwa sina, lakini leo najisikia kama nimefunguliwa hivi.
var. Ya.
Yaani nimemkumbatia ndugu yangu lakini bado siamini.
Çok şükür.
Anaambia shukrani ni kwa Mwenyezi Mungu.
Sana şükürler olsun.
Asante sana Mungu.
Ya
Yaani wewe ndiye muweza wa kila kitu.
Ali'm.
Ambia Ali, kila kitu ambacho ulikuwa unakifikiria sasa kimekuwa kweli.
Hissettiğin ne varsa her şey oğlum da yanında.
Angalia ndugu yako uko naye sasa hivi. Mko pamoja na ndugu yako.
Sen de
Alimwambia Sevda, na wewe pia uko na mimi. Kwa hiyo ila kuna kitu kimoja hakiko sawa.
ama tam
Kuna kitu kinapungua. Kitu gani?
Acaba ne eksik?
Unanishangaza.
söylemekle
Alimwambia kuna kitu kimoja ambacho siwezi kukisema. Hebu njoo kwanza. Alimvuta Sevda na kumpeleka sehemu fulani. Anambia wapi unanipeleka? Alimwambia hebu kaa kwanza hapa. Kaa hapa mtoto mzuri na unisubirie, nakuja sasa hivi. Just wait here.
Nereye?
Unaenda wapi lakini? Wait. I'm coming baby girl. Just wait. Vumilia, dakika chache tu nakuja. I'll be back soon.
Ya o da kalkıyor.
Akamwambia ninachokwambia ndio hivyo. Yaani Ali ni kakaangu, Ali ni ndugu yangu. Yaani nashindwa kuelezea fulani nilokuwa nayo.
Lazım.
Yaani nashindwa kabisa kuelewa.
Benim soyadım
Ali Horgol. Na jina langu nalifahamu, mimi ni Suleiman Horgol.
Hüroğlu. Yani Hüroğlu mu?
Kwa hiyo mimi nitaitwa Duygu Horgol.
Allah ah be.
Ndio, ndo hivyo mpenzi wangu. Anamkumbatia kwa nguvu, lakini na wasiwasi sije mzee Ilhan akaona, wewe hebu subiri kwanza. Nini? Umesahau?
Pilot.
Pilot, baba.
Hüroğlu'nun en güzel
Bana, usiniite pilot, mimi ni Suleiman Horgol.
Ha.
Mara Yuda Vadi anapita huyo. Ah, kaka pilot.
Duygu ablayla beraber
Dada Duygu, naona mko pamoja wenyewe wapenda nao.
dualar kabul olmuş demek.
Maombi yangu siku zote yanakubaliwa.
oldu.
Nasema ni kweli maombi yako yanakubaliwa Yuda Vadi.
Dualarımız.
Yaani maombi yako yamekubaliwa.
Sen ne temiz kalpli bir adamsın lan.
Yaani yamekubaliwa na maombi yako wewe ni mazuri.
Babanın kalbinin bu
Vipi? Una maana gani? Umempata mmoja babako?
Yok bu oğlum o değil.
Ambia sio hivyo bana, nimempata ndugu yangu.
Kardeşimi.
Ah, wewe ndugu yako si Vedat?
kayıptı.
Kwani Vedat alipotea?
Arardık.
Ambia bwana sio hivyo.
Değil o değil.
Sio Vedat bwana.
Abimi buldum.
Nazungumzia ndugu yangu wa damu ambaye nilipoteza naye muda mrefu. Nimempata hatimaye.
Ali.
Ali Horgol ni kakaangu.
Lan.
Ah. Wewe.
Sen hocanın yıllardır
Ina maana wewe ni Suleiman ambaye Ali alikuwa anamtafuta siku zote? Alimwambia ndio, ndo mimi.
Kardeşim.
Mimi ndo Suleiman. Ah, mwalimu atakuwa na furaha sana jamani.
sevinmiş. Mutlu oldum pilot.
Pilot, mimi nina furaha pilot.
Allah!
Pilot, ah, akambeba bwana. Hey, hey. Yuda Vadi akifurahi anakubeba, anakuzungusha.
Sana lan.
Alizungushwa pilot, zungushwa sana. Abe niweke chini bwana. Unafanya nini? Abi hapana, sikuachi. Ninafurahi sana. Basi bwana, alizungushwa kweli kweli.
Sijui kama akiweka chini hatadondoka huyu. Niache bwana, inatosha. Watu natuangalia.
Sen her mutlu olduğunda böyle
Basi basi, inatosha, inatosha. Niweke chini bwana. Ile kumwacha mtu anayumba yumba tu. Duygu anamcheka kweli kweli, kisha akamkumbatia tena. Na furaha sana. Ngoja, naenda kumwambia kila mtu. Kila mtu nitamwambia. Davadi anatoka spidi sana.
güzel Allah.
Hey, Mwenyezi Mungu. Okay, ya, tunarudi kwa Ali sasa, anarudi. Anarudi kwa kipenda roho wake.
Neredeydin?
Anaambia ulikuwa wapi Ali? Nilikuwa na wasiwasi kidogo. Anaambia sikiliza.
Sana eksik kaldı demiştim ya.
Nisikilize. Nilikwambia kuna kitu ambacho kinapungua, si ndio?
O eksiği tamamlamaya.
Nilienda kukuchukulia kitu. Kitu gani ambacho ameenda kuchukua? Hakikuwa kingine, ilikuwa ni pete. Pete ya uchumba kwa mara nyingine Sevda anavishwa tena na Ali. Sevda kama haamini amini hivi eh?
Sana karım olacaksın dedim ama
Anamwambia nilikwambia nataka uwe mke wangu.
sözümü diyecek bu halka eksik kaldı.
Kwa hiyo nimeenda kuchukua hii ili niweze kuhakikisha penzi langu kwako.
Ali'm.
Ali yani anashindwa kuzungumza jambo, anamshika shavuni mtoto mzuri kumtuliza pressure aliyokuwa nayo. Alimwambia Sevda, just relax baby. Msingi tu nikubalie hiki ambacho ninachokuomba.
Yaşadığımız zorluklara,
Kutokana tumepitia mengi magumu, vikwazo vingi kati yetu.
engellere rağmen
Tafadhali,
bir an olsun vazgeçmemiş bir adam var karşında.
sikuweza kukata tamaa juu ya penzi letu. Sevda, leo hii ni siku yangu ya furaha.
Bugün benim
Leo nina furaha sana, nimempata ndugu yangu. Kwa hiyo
da
kiwango hiki cha furaha ambacho nilichokuwa nacho, ninatakiwa niwe na wewe, mwanamke nimpendaye.
ve evlenmek
Nataka niwe na wewe, tuwe pamoja.
için de.
Nataka nikuoe Sevda, uwe mke wangu.
Ancak
Basi bwana, kama kawaida anapigiwa goti kwa mara ya pili. Wewe mwenzangu, subiria kupigiwa makofi, kupigiwa masufuria.
gerçekten
Anaambia tafadhali, will you marry me?
benimle evlenir misin?
Utakubali tuoane Sevda? Safari iwe kwa kweli, yani uwe mke wangu kweli. Sevda anajibu nini? Anakubali ama anakataa? Kwanza anamshika shavuni Ali. Mwamba anasinzia, mtoto mkono laini mbele ya shavu. Anaambia naam, nakubali. Nakubali kuolewa na wewe Ali. Nakataaje? Kwa nini nikatae? Wakati hiyo ndo ndoto ambayo naiota takribani miaka 19 huko. Basi anavishwa pete kwenye kidole cha uchumba. Kila kidole kina maana yake, sio najivalia valia tu pete bila sababu yote ya msingi. Kidole cha kwanza natafuta, nimempata, tumeachana, na mengine utajua mwenyewe. Nakumbatiana hivyo, ishara ya kwamba tuko pamoja, yani mambo yako mule mule. Ni bulbul.
O kadar derin seviyorum ki.
Anamwambia nakupenda sana, yani kila kitu kibaki vile vile, nakupenda sana.
Tersiz kalıyorum.
I love you very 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 much, na ninafurahi nakupenda katika kiwango cha lami babake.
Bizim cümleleri
Anamwambia penzi letu sisi sio la kuelezewa kwa maneno, penzi letu sisi ni la vitendo.
sadece ikimizin
Hiki kijembe mbona kama kinaenda kwa pilot hivi? Ali anasema yeye si mtu wa kuongea maneno mengi, ila vitendo vyake vitaonyesha kwamba anampenda ama la.
birbirinin saklı.
Ali anaungana mimi sio maneno mengi pia eh. Just I will show you how much I love you. Basi anamkumbatia, maneno pia kwenye kitabu, nikinywa maji na kuona kwenye glasi, nikilala na kuota wewe tu, wala usingizi sipati.
Yavrum, Can'ın sünnetini
Ozlemwe anaitwa huku, anaambia unajua tuliailisha Aldijan asiweze kufanyiwa suna, yani asiweze kutailiwa.
uğraşırken
Ettin ya.
Suna jamani, tunasema kwa mtoto wa kiume ni lazima aweze kutolewa ile ngozi ya mbele,
Ali'nin de hoşuna gider.
sünnet düğünü ben.
kifuko cha thembe. Anasema safari hii tutafute eneo fulani ambayo itakuwa amazing, Ambia hapana,
Yok yok.
Ben.
tutafanyia eneo hili hili.
Bizim bir aile
Wakati Hadija anafanyiwa suna, anaenda kutahiliwa, basi ni vema tukafanya hapa ili kila mmoja ajue kwamba mimi na Ali ni familia moja.
olduğunu artık
İlla yüzüne mi sokacak?
Ambao unafikiria nini? Wewe unafikiri kwamba ukifanya hivyo Ali atamwacha yule binti? Ambia mama, niachie mimi.
anne olmasını istemiyor musun?
Hadija anafurahi tukiwa pamoja mimi na Ali.
Benimle
Kwa hiyo lazima nitekeleze furaha ya mwanangu. Hivyo tu.
hem
Akaambia kwa mtazamo wangu nahisi itakuwa ni vizuri sana na itavuta attention ya Ali.
bize çevirmek için daha iyi.
Lazima Ali awe na mimi. Basi huo ndio mpango wa Ozlem.
Babam kızmasın şimdi.
Anaambia tayari baba asija kaja hapa katukuta tena.
Abi ya.
Akaambia sawa. Unajua tangu nigundue Ali ni kakangu, yani nina furaha kweli kweli yani.
Sen şimdi bırak da git abinin yanına, yeğeninle bolca vakit geçir.
Sawa. Pengine mambo yatakuwa rahisi zaidi baada ya Ali kuwa ndugu yako.
Tamam.
Basi alimlamba busu. Mwamba anashangaa tu.
İçin güzel güzel.
Anaambia sasa nafurahi sana. Yaani nimekuona umetabasamu na kuna tabasamu mbele ya macho yako.
Ya senin halini görmek.
Anaambia mrembo wangu mwenye macho mazuri, kwa nini sitabasamu mbele yako? Basi sawa, ngoja niende, asije baba akaja hapa. Mwamba aliweza kuachwa na Duygu anarudi zake katika duka lake huku akiwa anamuaga kwa mbali mbali hivi.
Ulan
Pilot anafurahi kweli kweli, anaambia ise, yani leo nina furaha kweli kweli.
gerek be. Benim de bunu bilmem
Vedat sijui kwa wapi. Ngoja nimpigie simu Vedat nimwambie furaha niliyokuwa nayo.
lazım.
Anachukua simu na kumpigia Vedat, lakini anaambiwa namba ya simu ya mtu unayempigia ametekwa.
Be. Neredesin be?
Hapana jamani, namba ya simu tunayempigia haipatikani.
Kere tam sana ihtiyacımız var mı?
Yuko wapi? Anaambia yuko wapi?
Konuşacağız.
Kila siku nikikupigia simu mara upatikani. Kuna jambo la muhimu nataka nishirikiane na wewe ndugu yangu. Lakini ndugu yake amepigwa kudu za maana huko. Hana sehemu ya kwenda.
Süleyman öyle olan.
Basi ngoja niende. Mimi naitwa Suleiman Horgulu saizi. Anajidai kweli kweli. Mwanzo nijue ni pilot tu. Saizi kapata jina la babake, basi nakwambia anafurahi kweli kweli.
Ya. Bana ilk aldığın yüzüğü bile boynumdan
Unajua ile pete ya mwanzo ulionivisha nilikaa nayo kwa muda mrefu sana, mpaka nilivyojua kwamba saizi mambo kila kitu yameisha, niliitupa baharini.
çıktığımda benim hiçbir ümidim kalmadı.
Yaani nilijua kwamba hatuwezi kuwa pamoja tena Ali.
Ki devamlı yüzük alamam.
Lakini ona, nimekununulia pete nyingine.
Hem bak aldığın yüzüğü.
Hii hapa nzuri sana. Lakini hii pete naomba usije ukaivua kwa maisha yako yote, ibaki hapa, sawa?
Önce tamam mı?
Basi sawa.
Söz.
Mapenzi moto moto, mapenzi bulbul.
Parmağım.
Anapaangalia nyumbani, lakini anakumbuka na kikwazo kimoja ambacho kinaweza kufanya yeye na Ali wasiwe pamoja. Anamwambia Ozlem, utamwambiaje sasa kwamba sisi tunaenda kuoana?
Ben açıklayacaksın evleneceğimi.
Atachukuliaje?
Düşünme bunu.
Alimwambia wewe tulia, masuala ya Ozlem niachie mimi.
En uygun anlayacak.
Mimi ndo najua nini cha kumwambia na atanielewa na mambo yatakuwa mule mule.
Anlayacak mı ben?
Atakuelewa kweli? Anambia kwa nini asielewe?
Sen de birazcık göz gibi değil.
Unajua Ozlem anakuangalia anatamani kwamba muwe pamoja.
Saçma.
Umeyatoa wapi haya? Nani amekwambia hivyo?
Yok öyle bir şey.
Mimi ndo muamuzi, mimi ndo ambaye naamua niwe na nani.
Nereden çıkartıyorsun?
Seni kıskandığını hissettim.
Najihisi na wivu hivi. Pengine wivu tunanisumbua. Aliambia Sevda, nisikilize.
Söyleyeceğim. O da
Nitamwambia na atanielewa, na wewe utakuwa mke wangu. Na itabidi akubaliane na hilo. Basi sawa. Upande wa pili Sinani anakuja. Baada ya kumwona Sevda na Ali anakuja spidi sana.
Sinan?
Sinani, Zeynep hayupo.
Zeynep yok.
Nasıl yok?
Zeynep amechukuliwa, una maana gani?
Ya da Zeynep.
Mr. Kutube amemchukua Zeynep, sijui amempeleka wapi na watu wake wote wameondoka.
Telefonu kapalı, ulaşamıyor.
Kwenye simu hapatikani na sijui nitampataje.
Söyleme. Abla. Başına bir şey gelmiş olma.
Nahisi kuna kitu kibaya kitakuwa kimemtokea.
Abla çok hasta.
Dada, na wasiwasi sana, unajua yule binti anaumwa. Aliambia tulia, relax, wala usihofu.
selam.
Abi.
Zeynep yupo na babake. Sawa, lakini Mr. Kutube hayupo pia.
Tamam.
Ambia sawa, mimi nitawatafuta, wewe nenda nyumbani na nitakwambia kila kitu.
Ben onu bulduğum zaman diyeceğim sana. Bekle.
Sawa?
Olur bulmaz. Değil mi abi?
Just relax. Utampata Zeynep.
Sinan tamam.
Una uhakika huo? Aliambia sikiliza, Ali amesema atamtafuta.
Eve git abla.
Nenda nyumbani, kila kitu kitakuwa sawa.
Zaten.
Sawa mdogo wangu.
Sakin ol.
Nenda. Sawa dada. Basi ilibidi aondoke. Wawili wanaangaliana.
Düşündüğüm şey mi?
Wanajua nini ambacho kinachoendelea.
Sanırım öyle.
Basi na hapo ninakamilisha sehemu ya 235 ya Love and Secret. Hii sauti the Viper, Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice. Moja kwa moja hadi katika sehemu ya 236, maana mambo yako mule mule, ni Bulbul.